You will die.
Oh, oh God.
Ọbara Jizọs. Chineke.
Oh God.
Chai.
Oh God.
Mwaka 2022 ni mwaka mkubwa sana kwa akina Ukwa. Wametoa filamu yao kubwa ambayo siku ya leo tutaenda kuireview. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR Media. Kabla hatujaireview filamu yao mpya inayofahamika kama Aki and Pawpaw, wacha turudishe muda nyuma kidogo, alafu tuwafahamu kiufupi hawa jamani wakina nani. Kwa mara ya kwanza mimi nawatizama, niliwatizama katika filamu inayofahamika kama Aki na Ukwa, lakini uhalisia hawa jamaa ni watu wazima, ni wakubwa sana, lakini ukiwatizama kwa kimo ni mashikaji fulani wadogo sana. Unaweza kuona maswali mengi na kujiuliza kama hawa ni wakubwa kweli ama ni watoto. Mmoja anaitwa Chinedu Ikidieze na mwingine anaitwa Osita Iheme, lakini majina ya kisanaa ama wanafahamika kama Aki na Pawpaw, ama sisi tumezoea kuwaita Aki na Ukwa kutokana na ile filamu yao ya kwanza ambayo waliweza kuigiza, ambapo umaarufu mkubwa sana waliupata kipindi cha mnamo mwaka 2003 ambapo waliweza kutoa filamu yao inayoitwa Aki na Ukwa, na ndipo umaarufu wao na filamu zingine zikafuata nyingi tena nyingi sana. Lakini baadaye walikaa kimya sana na watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi hawa jamaa wameachana ama hawa jamaa wametengana, mbona hawatoi kazi wakiwa pamoja tena? Lakini walishawahi kutoa ufafanuzi kwamba kila mtu alikuwa yuko busy na majukumu yake, ndio maana kila mtu akawa yuko kimya na anafanya kazi zake na kimpango wake. Kwa hiyo dunia ilikuwa inatamani sana kuona combination hii ikirejea tena katika uwanja wa filamu duniani, kwa sababu hawa jamaa kamwe hawajawahi kukosea katika uigizaji. Uigizaji wa filamu za kuchekesha nchini Nigeria huwezi ukashindwa kuwataja Aki na Ukwa, kwa sababu hawa ndio wakongwe na ndio watu waliofanya filamu za Kinigeria za vichekesho ziweze kupendwa tena kupendwa sana. Lakini pia Nigeria, kitu ambacho mimi nawapenda sana ni vile ambavyo wameweza kujiweka. Wana idadi kubwa ya watu, wameweza kuamini kwamba watu wao wanaweza wakawafanya waweze kuingiza pesa nyingi sana. Lakini wacha tuzame siku ya leo katika filamu hii mpya inayofahamika kama Aki and Pawpaw. Na kitu ambacho nikukumbushe tu kwamba hawa jamaa hadi kufikia sasa, mmoja ana umri wa miaka 44 na mwingine ana umri wa miaka 39. Mwenye umri wa miaka 39 ni yule Pawpaw ama Ukwa, na mwenye umri wa miaka 44 ni Aki mwenyewe. Sasa wengi tulikuwa tunatamani sana kuwaona tena wakiigiza filamu. Filamu mpya inaitwa Aki and Pawpaw. Nimeweza kuitizama kiufupi tu hii filamu, lakini nimeipenda sana kwa sababu kitu ambacho kinazungumziwa humo katika filamu, my dear brother and sister, ukiangalia hapo chini katika linki, kuna linki nimekuwekea ambayo utaenda kutizama moja kwa moja hii video ambayo ni kama tera ambalo wameweza kuliweka katika mtandao wa YouTube, lakini filamu inapatikana katika mtandao wa Netflix. Sasa kitu ambacho nimekipenda zaidi ni idea ambayo wamekuja nayo. Wengi tunafahamu Aki na Ukwa walikuwa kimya sana katika gemu ya uigizaji, lakini kionjo cha video ambacho kimepostiwa katika mtandao wa YouTube kinatuonyesha kwamba Aki na Ukwa wamepelekwa kwa mganga. Baada ya kupelekwa kwa mganga, aliwapeleka kwa mganga akawakabidhisha kwa mganga kwamba mganga ye hawa hapa. Sasa Aki na Ukwa ndipo kimbembe ambacho kinaanza, na wanakutana na mganga, na mganga kweli anaanza kuwapa masharti. Moja kati ya sharti katika kionjo hicho anasema, anawaambia macho yenu yameona na nyie semeni kwamba macho yetu yameona. Mdomo wetu una uwezo wa kuongea lakini hauruhusiwi kuongea kile ambacho umekiona humu ndani ama kile ambacho tumekizungumza humu ndani. Na wenyewe wakawa wanarudia kwa kuzungumza kile ambacho mganga anazungumza. Baadaye mganga akamwambia kwamba kitu ambacho umekiona humu ndani, umekisikia na umekishuhudia, ukikiongea basi ni lazima utakufa. Na nyie semeni kwamba kitu ambacho tumekiona humu ndani tukikiongea basi tufe. Kama ambavyo unafahamu akina Ukwa wana utani mwingi, wana comedy nyingi. So kitu ambacho nimekipenda zaidi katika hiyo intro tu ni kwamba ile lugha yao ya Kiigbo, yani wanaitendea haki sana, kwa sababu ni lugha ambayo ukiisikiliza the way ambavyo wanaipronounce utapenda, utafurahi sana. So na imani kama leo uko free unaweza ukaenda kutizama katika mtandao wa Netflix ukaandika Aki and Pawpaw, ukaitizama hiyo filamu na imani utaipenda zaidi tena zaidi, kwa sababu ni filamu ambayo ina quality kubwa, ni filamu ambayo inaonekana humo ndani kuna kila kitu ambacho kitakufanya we uweze kuwa happy, uweze kufurahia kuitizama filamu hiyo mpya ya mwaka 2022. Na hawa wenzetu wa Nigeria wameitendea haki hii Igbo language, kwa sababu lugha ya Kiigbo huko Nigeria ni kama ilivyo kwa Kiswahili, naweza nikasema ni kama ilivyo kwa Kinyakyusa ama Kichaga kwa Tanzania, ni kama lugha ya kimakabila, ni lugha ya ukanda fulani ambao wanazungumza hicho Kiigbo. Ni lugha ambayo inawatambulisha wa Nigeria wengi duniani, kwa sababu ukimwangalia kama Burna Boy pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba Kiigbo na nyimbo zake zinapendwa sana, japokuwa watu hawaelewi nini ambacho kinaimbwa. Na ile lafudhi ambayo Burna Boy akizungumza ama Wizkid ama Wanigeria wengi wakizungumza sijui chao ide sijui nini hivyo, ni lafudhi ambayo inatokana na lugha ya Kiigbo. So Igbo imetake place kwa kiasi kikubwa sana katika nchi ya Nigeria ama taifa la Nigeria, na ni moja kati ya lugha ambayo inawafanya waweze kuwa famous na wanaingiza pesa nyingi sana, na watu wengi wanatamani sana kufahamu hicho Kiigbo kwa sababu ni lugha ambayo wamebrandi, imeweza kujibrandi pia, na ni lugha ambayo inaswaga sana kwa huko Nigeria. So na sisi pia Tanzania, Kenya, Uganda tunaweza tukafanya kitu kama hicho na tukajikuta Kiswahili kikawa ni lugha, lakini kuna lugha nyingine ya kikanda ambayo inatambulika, inaweza ikaimbika katika muziki, ikafanyika katika kazi na ikaweza kuwa popular sana katika nchi zetu. So tusipoteze muda, mi na wewe siku ya leo tumekutana tuweze kuireview kiufupi tu filamu ya Aki and Pawpaw iliyotoka mwaka 2022 ambayo ina kisa kitamu sana. Ukipata nafasi ya kuweza kuitizama filamu hii na imani utaenjoy sana, lakini itizame tu japo intro ya hii filamu ambayo imepostiwa katika ukurasa wa YouTube wa Africa Netflix. Tizama chini ya video hii, kuna linki hapo chini, bonyeza hiyo linki, itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama hiyo short ambayo imeweza kupostiwa katika ukurasa wa YouTube. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu ambazo kila siku nitakuwa nakuwekea hapa hapa. Hii ni Bongo Star Media na mimi ni jimmygodfrey.